Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe.
Yeah. Ah. Woo! David Seng'enge ni kati ya wanamuziki ambao mimi binafsi na waenzi forever. Lakini kitu ambacho nimekishangaa, mtu unapozidi kuwa mtu mzima, mziki wako pia unakuwa matured zaidi.
Yes, it's true. Yeah, ni kweli.
Mimi nikisikiliza gitaa yako na kina Good Luck hapa, naona ya kwako ime mature zaidi.
Ni kweli.
Wanafanya vizuri sana, lakini I think wanakuja, wanafuata nyayo.
Yeah, wanakuja vizuri. Ni kweli mchungaji, unachosema nakubali. Ni kwa the more huwa mimi model wangu ni George Benson.
Yeah.
Nilikuwa namwambia jamaa mmoja juzi kwamba nikimwangalia George Benson 1986 70s alikuwa anavaa car wash akipiga gitaa, ana sweat.
Yeah. Aha.
Sasa hivi ana sweat lakini yuko very very precise na kile anachokipiga.
Yeah. Yeah. Na relaxed.
Kwa hiyo vijana wana energy bado, kwa kweli ina nguvu na ni mzuri kwa kweli.
Na mimi nafurahi wanafuata vizuri sana kwa sababu hawa sasa ni mbegu halisi ambayo haiwezi kufa.
Eh, ni kweli kabisa.
Yaani hata baada ya sisi kuna kitu cha kueleweka.
Yeah, kuna kitu. Ni kweli kabisa.
Na wimbo huu Bwana Yesu. Bwana Yesu mwaka gani ule nilikurekodi kwenye studio za Supreme wakati ule?
Yesu. Mimi na kama sio 2000 na za mwanzo 2000.
2000 na okay. Ilikuwa Majengo au
Majengo nilikuja kurekodi mwanzoni kwenye 90 ambapo ulikuwa una 90 kama na saba hivi ulikuwa una nikahamia Kisongo nikaja tena nika rekodi yes.
mwanzoni? 90. Yeah. Alafu baadaye tukahamia Kisongo kule MMD, sasa ukaja kurekodi ile hii album hii ambao huu wimbo
Majengo nilikuja kurekodi na The Best. Samson Anania, kina Steven,
yeah. Ile nyimbo zile za hongea hongea sumbe Yesu.
yeah, ongea Zumbe, yes, yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Yeah, ladies and gentlemen, David Seng'enge. It's very rare, it's very very rare. Ni mara chache sana kukuta Watanzania wengi wanajibidisha kupiga mziki kwa kiwango hiki,
Ni kweli.
kwa sababu mara nyingi wengi tunasema wanapenda vitu rahisi, yaani kama vile unakanga kitu haraka haraka, chips mayai haraka, umeweka mezani.
Kula.
Lakini mziki ambao unafanyiwa kazi kwa kiwango hiki ni inakugharimu nini? Mazoezi nini nini? Wewe waambie kidogo, wape lesson kidogo, nini hasa, kwa sababu it takes a lot of hours. I mean, masaa mengi sana.
Ni kweli mchungaji, na kitu ambacho nakumbuka,
Yes. Yes.
wakati ule najifunza gitaa,
Mm.
wakati ule ilikuwa hakuna actually a strong media ya kuweza kupata information ya like music education or any source ya kuweza kupata material kujifunza, ilikuwa hakuna.
Mm, mm, mm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa kweli ilinigharimu sana, lakini labda ile zeal kwenye moyo wangu ilikuwa nikisikiliza najiuliza, hivi wanapigaje?
Mm.
Mbona sifiki pale ambapo hao mabwana wanapiga?
Mm.
Kuna harmonies nzuri, kuna uwezo mkubwa ambao nakumbuka wewe kuna wakati ulikuwa unasema jazz ni mziki wa milele.
Mm. Mm. Yeah, that's very true.
Nakumbuka hiyo phrase.
Precise. Yes.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia mbona kuna freedom fulani ambayo tukipiga hatufiki pale.
Yeah.
Kwa kweli ilinichukua muda sana kupata utafiti, na wakati nakumbuka nilikuwa Dar es Salaam, nijaribu kwenda kila mahali.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Wakati fulani namshukuru Mungu nikakutana na gitarist fulani ambaye Tanzania ni famous, anaitwa Maneno Vuruge.
Mm-hmm. Okay.
Nikaenda nyumbani kwake,
Mm-hmm.
nikamuuliza, nikamwambia bwana, nafikiri mimi utakuwa una ideas fulani, kwa sababu wakati ule alikuwa anakwenda Japani, Malaysia anapiga.
Yeah. Mm-hmm.
Akaniambia, labda nikupe kajitabu fulani
Mm-hmm.
ukajifunze mwenyewe.
Ukajifunza mwenyewe.
Kumbuka akanipa kipamphlet fulani, nikarudi nacho Arusha.
Mm. Mm-hmm.
Nikawa nasoma usiku, lakini nakumbuka wakati ule pia English ilikuwa matatizo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo huwezi ku translate, huwezi kujua wanaongea nini.
Sawa sawa. Mm.
Lakini nakumbuka siku moja kama usiku wa saa 7 hivi nilikuwa najaribu kupitia, mara nikasikia pa, mbona nimeelewa hao jamaa wanacho.
Mm. Mm-hmm. Mm. Wanachoongea.
Na cha kwanza nakumbuka nikafunguka pa.
Umefunguka pale. Yes.
Baadaye nikajifunza kwamba kumbe hichi kitu wanachofanya cha kwanza kinaitwa diatonic scale, kwamba scale zinazo au chord zinazojenga kwenye scale mama ya meja.
Mm. Mm.
Nikaanza kujifunza, kujifunza, kujifunza. Watu wakaanza kusema pembeni, mbona bwana anazidi kubadilika?
Aha.
Nikienda kwenye ibada kila mtu anasema no, huyu jamaa anabadilika, anaanza kutisha kwa sababu kila mwezi tunamsikia kama yuko kivingine.
Yes. Yeah. Yani ukavuka hata ile lenta ukavuka, paa ukalivuka, sasa paa lililokusudiwa umevuka, umepitiliza.
Nikavuka, nikavuka kabisa, nikatoka, nikaanza kuona ulimwengu mwingine kwamba kumbe kuna gharama ya kuvuka na kwenda mahali pengine.
Mm. Yeah. Mm, mm, mm.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Nakumbuka wakati nakuja kurekodi kuna jazz fulani nilipiga ile, sisahau kwamba wakati wa kupiga nilikuwa nimetengeneza vipande nyumbani.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Kile kipande kilikataa studio. Ukaniambia, em, nenda katafute kitu kingine, hichi kitu hakimatch. Nakumbuka nilitoka studio nje pale, nikapata kitu, nikarudi nikapiga, ukaniambia yes, hicho kina match.
Mm-hmm.
Na nilikuwa najaribu kitu fulani kinaitwa superimposition technique, kwamba unachukua triads unaziweka pamoja kama passing.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Lakini lile wazo wewe ulisikia wakati uko kwenye mitambo, akasema no, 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 no. Ili wazo.
Amazing.
Kwa hiyo inakuwa ni mazoezi mengi, majaribio mengi, na pia kusikiliza watu wengine, ushauri.
Yes. Yeah, exactly. Mm.
Lakini sikuishia hapo mchungaji, nilikwenda Marekani, hata mwaka huu nilikuwa Marekani. Nimejifunza pia style nyingine ambayo ni classical style, ambayo nafikiri labda baadaye nitapiga na Ray baadhi ya nyimbo hata moja ya na ni finger picking style.
Mm-hmm. Yes. Sawa sawa. Ningependa kusikia. Mm-hmm.
Kwa sababu nimegundua kumbe professionals wengi hasa nchini Marekani hawajifunzi style moja.
Mm. Mm.
Wanajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo unatakiwa all around, kwamba unapiga jazz, unapiga picking style, unapiga vitu vingi.
Mm-hmm. Wow.
Lakini kwa kweli imekuwa ni safari ndefu ya mazoezi.
Ndefu.
Kuna wakati nilikuwa nawaambia vijana sasa hivi nimekuwa mtu mzima sipati muda sana, lakini wakati ule unafanya mazoezi 5 hours non-stop, 5 hours kila siku.
Mm. Yes, 5 hours. Kila siku. 5 hours inaweza kumzaa mtu kama huyu kila siku. Lakini Without mazoezi kwa siku at all, huwezi kutokea David Seng'enge in a million years.
It's true.
I think jazz music binafsi, kama kazi yangu ya mambo ya rohoni ingekuwa inakustahafu, I think ninge remain, ningebakia kuwa mwanamuziki wa jazz. Ndo kazi ambayo ningekutwa nafanya at the end of time. Na wewe gitaa unalopiga unaweza kupiga kitu chochote tu.
Naweza nikapiga,
Mfano mtu nikiflow sauti tu hivi unaweza kunifuata?
ninaweza kukufuata.
Naomba chukua ile maiki. Nataka kufanya kitu fulani. Najaribu tu, alafu niambie kama key iko sawa, kama haiko sawa niweke sawa sawa, alafu twende tujaribu. Kwa mfano la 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 la. Hiyo key ni sawa?
Sawa.
Utaweza kwenda kutokea hapo?
I look through the skyline, skylight, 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 skylight. When I look upon the skyline, I see more great future. And I prophesy great future, great future. Guitar! Keyboard! Yeah! Ladies and gentlemen, listen for the last time. When I look upon the sky, I see more promising future.